Code_Zinafunguka.
Kama kawaida, ndugu zangu, mimi yule yule wenu Nayungi katika kipindi kile kile cha Code_Zinafunguka. Karibuni sana, tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo hii mada yangu bado ni ile ile. Sijatoka kwenye mada ile kwa sababu nataka niendelee ili watu mzidi kufahamu na mzidi kufunguka zaidi namna ya sisi tunavyotoka nje katika uwepo wa Mungu kwa asilimia kubwa. Maana mimi ninachokumbuka kuna amri kati ya zile amri 10 ambazo Mungu alizotukumbusha, na kingine alitukumbusha kwamba waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Hii amri hii Mwenyezi Mungu alitukumbusha kwamba tuishi kwa kuwathamini wazee wetu, tuishi kwa kuwajali wazee wetu, sio kuwadharau na sio kuwatoa katika uwepo wetu. Na kikubwa ambacho kinachotudhoofisha sisi tunaamini sana kwamba hii hali ambayo tunaifuatilia ni hali halisi kabisa ya Mungu mwenyewe. Lakini hali halisi ya Mungu mwenyewe iko kila ndani ya mtu. Kama akakaa kwa utulivu na akaomba kwa utulivu na akafuata mafundisho ya Kristo ambayo alifundisha. Manake humu kwenye Biblia fundisho la Kristo hutalipata hata siku moja, ila utayapata maelezo ya Kristo. Namna ya kupata fundisho la Kristo lazima ujue namna ya kufungua hizi kodi kama mimi ninavyofungua, ili upate fundisho la Kristo. Na namna ya kujua hiki kitabu kimebezi katika mafundisho yote mawili, ya muovu na ya Kristo, la shetani na ya Kristo, ndipo utajua baada ya kufungua humu kwamba hata walivyohadisia tu habari ya bustani ya Edeni kuhusu muovu alivyofanya, ina maana ni fundisho pia la muovu. Vile walivyokuhadisia habari ya Kristo alivyofanya ni fundisho la Kristo. Kwa hiyo kadiri vile tunavyokaa katika utukufu wetu sisi, tunachokiamini kwa kiasi kikubwa inatakiwa tuamini na yale ya kale yaliyopita. Akisema usiamini ya kale, basi hiki kitabu nacho tukitoe, tusikiamini. Usiamini yale ya babu yako wewe, basi hiki kitabu pia tusikiweke, kwa sababu tunachokiamini humu kilichoandikwa na watu wa kale na wamekufa. Namna kadiri vile tunavyofuata sisi tunazidi kupotea siku hadi siku. Ngoja nisome somo moja hapa katika kitabu hiki, kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 kuanzia mstari wa 3 mpaka tutafikia mpaka wa 9. Kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 9. Lakini ngoja tuanze mstari wa kwanza, manake kuna swali katika mstari wa kwanza.
Code_Zinafunguka.
Kisha Mafarisayo na walimu wa sheria wakafika kutoka Yerusalemu, wakamwendea Yesu, wakamuuliza, kwa nini wanafunzi wako hawajali mapokeo tuliyopokea kwa wazee wetu? Hawanawi mikono ipasavyo kabla ya kula? Yesu akawajibu, Kwa nini nanyi hamjali sheria ya Mungu, ila mnapenda mapokeo yenu wenyewe? Mungu amesema, waheshimu baba yako na mama yako, na anayemtukana baba yake au mama yake lazima auawe. Lakini nyinyi Mwafundisha ati mtu akiwa na kitu ambacho angeweza kumsaidia nacho baba yake au mama yake, lakini akasema kitu hiki namtolea Mungu, basi hapaswi tena kumheshimu baba yake. Ndivyo mnavyodharau neno la Mungu kwa kufuata mafundisho yenu wenyewe. Enyi wanafiki, Isaya alitabiri sawa kabisa juu yenu. Mungu asema, watu hawa huniheshimu kwa maneno tu, lakini mioyoni mwao wako mbali nami. Kuniabudu kwao hakufai, maana mambo wanayofundisha ni maagizo ya kibinadamu tu. Tumelitazama hili somo vizuri. Swali waliouliza, waliuliza swali zuri sana. Na Kristo alichokifanya, alizidi kuwafundisha zaidi kwamba wao wamesahau sheria ya Mungu, jinsi alivyofundisha Mwenyezi Mungu, jinsi anavyofundisha Kristo kwenye habari ya Mungu. Manake hii sheria ambayo anaizungumzia hapa, tunaizungumzia kwenye habari ya Musa, kwamba waheshimu baba na mama yako. Na Kristo amesema, mbona nyinyi mnazungumzia haya, lakini mbona mmeyasahau haya ya kuwaheshimu baba na mama? Kwamba Mungu hakusemea hayo? Mungu hakusemea kwamba wasio kutoa heshima kwa baba na mama wafe? Lakini nyinyi mnafundisha tu ati. Ili neno nakumbuka hata kwenye shetani, mafundisho ya shetani yaliongeleka. Ati ni kiwakilishi kikubwa sana cha mafundisho ya muovu. Ati. Ati ni neno fulani hivi ambalo ndo limetuangusha sisi katika jamii. Ati mtu akiwa na kitu, unaona sasa. Na pale shetani alimwambia ati Mungu anasema mle matunda yote, msile matunda yote ya bustanini. Ati ili neno limetumika katika nyanja fulani za mafundisho ya kina sana. Kwa hiyo neno ati ili ndio neno ambalo linatuangusha sisi, na hapa Kristo pia amelizungumzia ati. Mnasema kwamba mtu akaacha kumtolea kitu baba yake na akaenda kumtolea Mungu ataheshimika zaidi. Ni mafundisho ya uongo sana. Mungu mwenyewe ameyakataa kabisa. Mungu anataka mafundisho ya kwanza kumheshimu baba na mama, yaani kuheshimu kizazi chako wewe. Mungu anachotaka cha kwanza, tukiheshimu kizazi chetu. Sasa sisi cha kwanza tunaambiwa tuwatoe vizazi vyetu katika jamii yetu. Ndio maana watoto wa zamani walikuwa wanaendana sana na habari ya Mungu. Mimi naamini wazi, kwa sababu baba yake akimkatalia jambo fulani, usiende kuoa ukoo ule, akienda kuoa lazima kuna mambo yatamkuta mpaka atajuta. Lakini siku hizi ni wabishi sana, kwa sababu hatuifuati kauli ya mzazi ambayo Mungu pia ameiweka kama kauli kuu katika jamii. Utamkuta kijana amekurupuka, ameenda zake, ambaye bwana ule ukoo mimi nauona una matatizo. Mzazi wake atasema hivi, atasema baba huyu hataki tu mimi nioe ukoo ule. Lakini kiukweli kabisa kauli ya mzazi ni bora zaidi, kwa sababu ina mafundisho ya Mungu mwenyewe. Mzazi inatakiwa aheshimiwe. Sasa sisi leo hii tunaambiwa tusiwathamini hata mababu zetu pamoja wamekufa, lakini tunachokizungumzia hapa ni wale wale waliokufa. Mimi Mathayo sijawahi kumuona, Marko sijawahi kumuona, huyo Luka sijawahi kumuona, Paulo sijawahi kumuona, Musa sijawahi kumuona, Ibrahimu sijawahi kumuona, Isaka sijawahi kumuona. Kwa hiyo hivi vitu tukivitazama sana tunaanza sisi wenyewe kujipoteza. Tunachokifuata wamekiandika wafu wa kale, tunasema sisi wafu wetu wa kale tusiwathamini.
Code_Zinafunguka.
Tunazidi kupotea ndugu zangu. Hebu tuwathamini, asili yako ithamini, usije ukaipoteza.
Mimi nahisi hii ni mbinu tu ya watu ambao wanafundisha mafundisho ya waovu. Huyo Adamu hayupo mtu anayemfahamu, amekufa, lakini historia yake mpaka leo tunaisoma na mpaka leo tunaiheshimu. Adamu alikufa, Adamu alimkiuka Mungu hivi na hivi. Sisi mbona mababu zetu tunataka tuwadharau? Ina maana mababu zetu sisi hawapiti katika sheria ya Mungu? Mababu zetu sisi wapo nje ya Mungu. Tukae tujitazame sana. Huyu anayekuambia babu yako usimfuatilie, yeye mwenyewe anaenda kutambika kila siku ili akukamate wewe kifikira. Hakuna mchungaji asiyeende kutambika kwa mababu zake. Waongo sana hao. Tena wanatukandamiza sana, wanatudanganya kwa kiasi kikubwa mno. Wenyewe wanatumia nguvu za mababu kuinua nguvu za kuponya, nguvu za kufanya vitu tofauti tofauti, lakini wao wenyewe wanawaambia nyinyi msifanye hivyo. Na ubovu wa sisi tukishaambiwa hatutaki hata kuchunguza, namna ya kuchunguza hatutaki. Na ndiyo maana Mungu amesema kabisa sisi tutakuwa wajinga. Na mzungu pia alitutukana Afrika jinga, na mpaka leo hii tunakubali Afrika jinga kutokana na hali hii ya kuaminishwa. Sisi tukiaminishwa tumeamini, tukiaminishwa tumeamini, pasipo kuchunguza, pasipo kufuatilia chochote, pasipo kufanya chochote. Cha kwanza walikuzoofisha wewe, walikwambia habari ya Mungu haichunguzwi. Habari ya Mungu haichunguzwi vipi? Utamchaguaje Mungu kipindi wewe humjui Mungu? Nitasemaje naenda kwa Mungu kipindi Mungu simjui? Lazima nichunguze habari zake za ukweli au habari zake za uongo. Ndio maana hiki kitabu kuna vitu vimekosewa humu, lakini watu wakiambiwa wanaweza kusema kwamba hii habari haijafafanuliwa vizuri. Hapana, imekosewa tu. Kuna habari ya msaliti huyu bwana nani aliyomsaliti Yuda, aliyomsaliti Kristo. Matendo ya Mtume sijui sura ya ngapi ile imeandika kwamba pesa aliirudisha na kisha akaenda kujitosa kwenye mawe akapasuka pasuka. Kwenye huku Mathayo na Luka wameandika kwamba pesa alienda kununulia shamba na kisha akajinyonga. Sasa hivi vitu ndivyo hapo vina mtafaruku sana, na ukiviangalia kwa undani unaweza kugundua kwamba hiki kitabu kimeandikwa, lakini kimeandikwa na watu, na watu hao wameandika ili namna ya mimi kukushika wewe lazima nikudhoofishe. Unataka kuniambia Misri ni Waafrika? Mbona habari ya Waafrika kwenye vitabu hivi hamna? Lakini habari ya Misri inazungumzika vizuri sana. Na mapiramidi tumetengeneza Waafrika, lakini habari ya mapiramidi kutengeneza Waafrika hawazungumzii kwamba tulikuwa na nguvu ya kiasi gani, tulikuwa na uwezo wa kiasi gani, tulikuwa na maisha ambayo yanazungumzia nini, ambayo inawezekana kiundani zaidi kwamba piramidi limetengenezwa zaidi ya ghorofa 42, lakini jiwe lililopandishwa juu lilikuwa zaidi ya tani 3 kenta, uzito wa kenta. Lakini hatuzungumzii lile swala Waafrika tulivyolifanya kinguvu ya kimungu. Manake ile ilikuwa nguvu ya kimungu kulipandisha jiwe ambalo ghorofa 42. Teknolojia zao wazungu wamezileta, sisi hatukuzitumia hizo. Hatuzungumzii hizi habari zetu sisi. Sisi tunazungumzia habari za kwao tu siku zote. Mababu zetu walifanya kitu kikubwa duniani, walitengeneza piramidi, kitu kikubwa. Leo hii tunawadharau. Waliwezaje kupandisha jiwe la tani 3 juu ghorofa 42? Lazima ujichunguze, sisi wa Afrika tuna asili gani? Tuna upiwa gani wa Mungu mwenyewe? Sasa sisi tunatoka nje, tunazidi kuwatenga mababu zetu, tunazidi kujitoa katika uhalisia wa Mungu mwenyewe, tunazidi kujitoa mpaka mwisho wa siku tunapotea kabisa. Jamani, mimi nawaambieni ukweli, Mchina mpaka kesho atathamini mababu zake na anazidi kufanikiwa mpaka kesho kutu, na mpaka mzungu saizi anamuogopa. Hebu tufikirie sisi tulivyokuwa tunathamini mababu zetu na tulivyokuwa tunatembea kwenye njia za mababu zetu. Tulikuwa tunaenda katika uhalisia wa Mungu mwenyewe.
Kwa sababu asili ya baba yangu mimi ni Mungu mwenyewe. Asili ya baba yake baba yangu mimi ni Mungu mwenyewe. Kila mwenye asili ni asili ya Mungu mwenyewe. Sisi tunatoka nje ya asili ya Mungu wetu. Kwa nini wanatuambia kuna Mungu wa Ibrahimu? Kwa nini wanatuambia kuna Mungu wa Isaka? Kwa nini wanatuambia kuna Mungu wa Yakobo? Ina maana Mungu wa baba yako wewe hayupo. Mungu wa babu yako wewe hayupo. Sisi tumetoka nje ya mada zetu, tumeingia mada za watu. Jaribu kumthamini Mungu wa babu yako, uone kama hatatenda miujiza. Jitahidi kumthamini Mungu wa baba yako, uone kama hatatenda miujiza. Jitahidi kumthamini Mungu aliye ndani yako wewe, uone kama hatatenda miujiza. Tutoke katika mada za watu, tuingie katika mada zetu, tuwe katika uhalisia wa Mungu wetu. Mimi sitamani kufungua kanisa lolote, kwa sababu kanisa ni hali ya kuwadhoofisha wengine ili wawe watumwa wangu. Sitaki habari hiyo na sitaki kuizungumzia hiyo habari, kwa sababu wengi wameshikwa katika nguvu. Kuna kuishi na kuna kujiokoa na maisha. Sasa namna ya kujiokoa na maisha, lazima niwe na nguvu. Nitatengeneza kanisa ili niwatawale watu. Ndivyo ilivyokuwepo. Kwanza, kujiokoa na maisha ni ukatili. Kuishi kwa Mungu mwenyewe ndio ni upendo. Anayeishi lazima atakuwa na upendo wa Mungu mwenyewe. Ila anayejiokoa na maisha lazima anakuwa na ukatili. Ndio maana cha kwanza kujiokoa na maisha, cha kwanza wamekupa pesa ndio thamani, sio uhai na utu uliokuwa nao wewe. Sadaka ndio thamani ya kujiokoa wewe. Acha jamani, tuache hizo habari. Habari ya Mungu ukitaka kuitafsiri vizuri, hebu kubali kwamba wewe ni mdhambi. Wewe kiri udhaifu wako kwamba mimi ni mdhaifu. Haya yote ninayofanya kwa sababu ya udhaifu wangu. Mungu mwenyewe ndo anajua kukuhesabia wewe kama hili ni haki au hii ni dhambi. Sio mwanadamu akuhesabia kwamba hiki ni haki, hiki ni dhambi. Hakuna fundisho lolote linalokuwa duniani hapo kwamba la kukuhesabia wewe dhambi au la kukuhesabia wewe haki. Haki, dhambi, vyote anajua Mwenyezi Mungu. Sisi vingine vyote hatujui. Tutafute asili zetu na tuingie katika asili zetu na tuishi katika Mungu kupitia asili zetu. Tuache kuishi katika Mungu kupitia asili za watu wengine.
Code_Zinafunguka.
Huu wokovu tunaosema tumeokoka, kipindi tunaikataa asili yetu, hakuna uokovu hapo. Ndio maana asili ya Musa mpaka leo itaendelea kudumu, kwa sababu pamoja naye amekufa, itaendelea kudumu tu. Asili ya Yohana mpaka leo inaendelea kudumu, pamoja yeye amekufa, itaendelea kudumu tu. Hao wote tunaowazungumzia ni wamekufa. Babu yangu mimi naye amekufa. Niache kumzungumzia babu yangu mimi kwa sababu ya mababu wa wengine? Hapana. Ina maana wakina Yakobo hawakuwa na kizazi chao? Walikuwa na kizazi chao. Kwa nini sisi tunawazungumzia sana wakina Yakobo baada ya kuzungumzia sana kizazi chetu? Kwamba kizazi changu mimi kilifataje habari ya Mungu? Tukizungumzie. Walitenda nini kwenye habari ya Mungu? Tuzungumzie hayo. Kwa nini tumzungumzie habari ya Ibrahimu kipindi habari ya babu yangu mimi ipo? Habari ya babu yangu mimi alifataje? Alimkiri vipi Mungu? Tumzungumzie. Tusitoke nje ya sisi. Na mimi naamini watoto wangu watafika kuzungumzia habari yangu mimi. Nilifataje habari ya Mungu? Nilizungumziaje habari ya Mungu? Na itafika siku watayasikia pia haya maneno kwamba mimi nilizungumzia habari ya Mungu kwa kufata kizazi changu, sio kwa kufata vizazi vya wengine. Huu ni mwongozo wa kufata habari ya Mungu, sio wa kutoka nje ya habari ya Mungu. Ina maana huu mwongozo hata wewe kwa kufikia na hekima na uchaji na akili aliyokupa Mungu, unaweza kuandika mwongozo wa kufuata habari ya Mungu katika familia yako.
Kwamba nilikuwa nikiomba kila siku usiku, jioni, asubuhi, na majibu Mungu alikuwa akinipa. Siku ya kwanza Mungu nilimuomba hiki, alinipa hiki, alinifanyia hiki. Sisi vyote anavyotufanyia Mungu hatuviandiki, hatuvifanyi kama ni ukumbusho kwa watoto wetu. Lakini hao vyote walivyofanyiwa na Mungu waliviandika. Ndio utofauti uliokuwepo kati ya sisi na ujinga tunaoshikilia kwa asilimia kubwa na kupoteza uhalisia wetu wa Mungu mwenyewe. Jamani, habari ya Mungu ni ngumu na mafundisho ya Kristo ni magumu na mafundisho ya huyu muovu ni magumu, ndo na yametawala dunia kwa sasa. Kila mtu ukimwendea ukamfundisha fundisho la Kristo anakuambia wameshatuwai hao waovu. Watakuambia tu, atamwambia yani kanisani kwao cha kwanza watafundisha, atatokea mtu mwenye mafundisho kama ya Kristo na atakayefufua watu na atakayefanya miujiza kama Kristo, lakini huyo atakuwa kati ya waongo. Mtu yeyote utakayemwambia mimi sihusiki na kanisa, lazima kuone wewe muongo, kwa sababu yeye ameshaaminishwa kanisa ndiyo nguvu. Kumbe Kristo alichokuwa anazungumzia hekalu ni mwili wako wewe, sio haya majumba ya ibada. Hakuwahi kuzungumzia majumba ya ibada, masinagogi hakuwahi kuyazungumzia kwamba ni njia kuu ya kupata kwamba mwanga. Hapana. Yeye alizungumzia hekalu. Mara nyingi alikuwa analizungumzia hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu ni mimi. Babu yangu pia alikuwa hekalu la Mungu. Baba yangu pia hekalu la Mungu. Sisi wote ni mahekalu ya Mungu. Namna ya kuishi na Mungu iko ndani yako wewe. Hebu itafute na iendee kwenye asili yako wewe, sio unatoka kwenye asili yako. Tuishi katika ukweli wa Mungu. Kristo na mafundisho yake yapo na yanafundishwa, na wengi hawayapendi mafundisho ya Kristo. Ile mafundisho ya waovu ndiyo yaliyotukaa katika vichwa na katika fikra na kuamini kwamba tutaurithi ufalme wa mbingu. Mimi niwaambieni, kuna kazi sana ya kurithi ufalme wa mbingu. Nendeni duniani mkatawale vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini wengi tunataka tukaurithi ufalme wa mbingu. Kipindi hicho utawala wa duniani niliopewa na Mungu na usahau. Ndio fundisho hilo. Sitaki. Ndio fundisho la muovu, hataki kumiliki alichopewa na Mungu. Yeye anataka kumfuata Mungu alipokuwepo. Nendeni duniani mkatawale vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Leo hii mimi nang'ang'ania niende nikakae mbinguni. Kwanza dunia namwachia nani niliyopewa utawala? Ndiyo fundisho la muovu siku zote linamkatalia Mwenyezi Mungu. Lilipomwambia kwamba nenda kafanye hivi sehemu fulani, yeye anakukataza usifanye hivi sehemu fulani. Ndio fundisho la muovu hilo. Tutaketi pamoja na wazee wa kale huko mbinguni. Muovu anakuambia usiwasamini wazee wa kale. Achana na wazee wa kale. Mungu mwenyewe anasema jamani. Hata Mfalme Sulemani alisema tusikilize mafundisho ya wazee, lakini kuna wazee wa aina mbili, wenye hekima na wasiokuwa na hekima. Namna sasa ya wewe kuchambua. Tufate mafundisho ya wazee, lakini kuna mafundisho ya watu hao wawili, mwenye hekima na asiyokuwa na hekima. Mfalme Sulemani pia amezungumzia usimdharau mzee, maana hata wewe ndiko unakoendea. Sasa namdharau pia aliyekufa, kipindi na mimi naenda kwenye kifo. Jamani, tuamke. Na tusipoamka, mimi naamini tutapoteana kabisa. Na tulipofikia hapa tupo pabaya na tunaendelea kuwa pabaya zaidi. Mimi naomba leo kipindi changu kiishie hapa, ila nitaendelea tena na tena. Nataka safari hii mpaka watu mufikie, muelewe na mjue kwamba fundisho ni nini Na fundisho la muovu ni nini na fundisho la Kristo ni nini? Karibuni sana katika kipindi changu cha Kodi Zimefunguka. Mimi wenu Nayungi. Asanteni sana.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.